Basi na shaka umzima afya mtazamaji wa MCL Magazetini, kama ilivyo ada tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Muda huu studioni niko na mhariri msaidizi wa Mwananchi ambaye anahusika na masuala ya siasa, naye ni Tausi Mbowe. Tausi, karibu studio.
Asante Malanga.
Tuambie leo mmemwandalia nini msomaji?
Asante Malanga, kama ilivyoada gazeti lako la Mwananchi leo lipo tena mitaani ikiwa na habari kemkem. Lakini habari kubwa leo ni jinsi mkuu wa wilaya alivyovuruga uchaguzi wa wabunge. Kama unavyofahamu, kampeni za ubunge zinaendelea katika majimbo mawili ya Siha na Kinondoni. Basi huyu mkuu wa wilaya amevuruga kampeni hizo. Kivipi? Gazeti lako la Mwananchi itakupa kila kitu. Lakini habari yetu ya pili inahusu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu mtuhumiwa Scorpion kwenda jela. Ni miaka mingapi basi? Huyu mtuhumiwa kama unavyojua alimtoboa mwenzake macho. Lakini habari yetu nyingine ni inahusu usanifu wa mradi wa bomba la mafuta umekamilika na sasa kampuni 89 kutoka nchi mbalimbali zimejitokeza nchini kwa ajili ya kuwekeza katika mradi huo. Ni nchi gani basi? Mwananchi itakufahamisha kila kitu. Lakini Malanga, katika michezo kama ilivyoada, tuna habari kemkem za michezo. Na leo Simba imelamba dume, imeilalua Kagera Sugar. Ni magoli mangapi basi? Ukipata gazeti lako la Mwananchi utafahamu kila kitu. Lakini Malanga, leo gazeti lako Mwananchi ina tunasema pull out au vijarida vya ndani, na leo ni zamu ya elimu. Gazeti lako la Mwananchi litakuambia kila kitu kuhusu elimu. Kwa habari hizo basi na nyingine nyingi, usikose gazeti lako la Mwananchi leo kwa shilingi 1000 tu utapata uondo huu wote.
Na baada ya kupata dondoo za gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie yaliyojiri katika gazeti la The Citizen. Na hapa studioni kwa muda huu niko na Mnaku Mbani, mratibu wa habari za fedha na masoko. Mnaku, karibu studio.
Asante.
Tuambie leo msomaji mmemwandalia nini?
Kwa upande wa gazeti la Citizen kwa leo tunazo habari mbalimbali ambazo ziko za biashara pamoja na habari za kisiasa. Lakini habari kubwa zaidi tumechambua, kuna ripoti moja imetolewa na shirika la Kimarekani linaitwa Business Monitor International na limeweza kuorodhesha hasa katika eneo hili la kilimo biashara. Kwa hiyo kuna mazao manne ambayo wameyataja kwamba ndio huenda yakawa na mwelekeo mzuri kuanzia sasa hadi mwaka 2021. Ili kuweza kupata ni mazao gani, kujua ni mazao gani hasa. Lakini habari yetu ya pili tunayo habari ambayo tayari ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka Tanzania tayari usanifu wake umeshakamilika. Kwa hiyo habari iliyopo sasa tunaelezea pengine kuna kampuni zimekuja kwa ajili ya kuangalia namna gani zinaweza zikatekeleza mradi huo pamoja na fursa mbalimbali ambazo Watanzania wanaweza kuzipata kutokana na ujenzi wa bomba hilo la mafuta. Habari nyingine ya tatu kuna uchambuzi wa ripoti ambayo imetolewa na Oxfam International, ni shirika la kimataifa hili. Limeelezea ni namna gani jinsi dunia hii inavyogawana utajiri. Kwa mfano ameelezea mwaka jana kati ya pengine shilingi 100 iliyopatikana duniani kote, shilingi 86 zilikwenda kwa 1% ya matajiri walioko duniani. Tunajua kabisa matajiri 1%, idadi yao ni 1% tu ya wananchi bilioni 7 walioko duniani. Kwa hiyo unaweza kujua shilingi 100 ina shilingi 86 zinagawanywa kwa mtu mmoja, lakini shilingi 14 wanakuja kugawana watu wengine waliobaki. Kwa hiyo Oxfam imeelezea sasa ni namna gani suala hili la mapishano ya kipato kati ya watu wenye nacho na wasio nacho kinaendelea kukua katika uchumi huu wa dunia na kuweka gap kubwa baina ya matajiri na maskini. Vile vile tunazo habari za uchaguzi wa marudio ambao unaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, pamoja na habari zingine za soko la hisa na habari mbalimbali za kisiasa na kiuchumi. Basi usikose kununua gazeti lako la Citizen.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo kipindi chetu hakina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni, asubuhi njema.